Sweetie, njoo kwenye maji basi.
Ah, naogopa mie maji. Ujue maji kutisha, kutisha kabisa.
Mbona, kila siku tunapokuja beach, anaogopa kuingia kwenye maji, kwa nini?
Ah, baby, usijali, mi nitakuja tu, mi nakuja. Mbona nakuja? Yaani hapa mi nilikuwa najiandaa, namalizia malizia tu nani kujipaka paka nani hapa, lakini nakuja. Maji haya bwana kipengele hayo, si mchezo na kufia. Yaani hapa mi ngoja kwanza. Ngoja nikwambie, we toka kutoka kwenye maji uje huku, mimi nije nikusimulie mkasa mzima. Kuna issue fulani nataka nikwambie. Wewe si ushaoga oga kidogo, we njoo huku. Maana maji hayo kipengele mwanangu, maji hayo si mchezo. Hayo maji si mchezo. Mimi kwanza bibi yangu alishanikataza. Mimi hapa nina mwiko. Ushaujua mwiko we? Mwiko, mwiko, mwiko. Mimi hapa nishakatazwa na bibi yangu nisiingie kwenye maji ovyo ovyo. Kwa hiyo yani hapa nakusubiri hapa. We njoo, afu tutaongea vizuri.
Miko, ni nini?
Maana yake nimekatazwa. Yaani mimi hapa kama unanipenda kweli, yaani we njoo huku. Kwa sababu mimi nikiingia kwenye maji huku sasa hivi nageuka kuwa paka yani. Na kuwa paka kabisa.
Sawa, nakuja sasa hivi.
Afadhali umekuja, maana pale nilikuwa naona keke bwe. Pale hatari pale, maana papa angeweza akakupitia pale bure. Nakupenda sana. Hivi afadhali umekuja hapa sasa, tupange mipango yetu tuweze kujua nini kinafuata. Au tuondoke bwana, maana naona hapa tena shakuwa sio.
Nakupenda, pia.
Mbona sielewi? Ka, hivi na wewe una vituko eh? Sikutegemea. Yaani hapo ndo wakanifanya nizidi kukupenda kabisa. Kunizima moyo tena. Ah.
Acha tu, mimi sana kuliko wewe.
Hivi nikuulize, je, utakuwa tayari nikuoe uwe mke wangu?
Sawa, nitafurahi, pia, niko tayari kuwa mke wako, hata sasa, nakupenda sana.
Oh, asante sana kwa kukubali. Sasa naanza nijichange change ili niweze kufanya harusi nikuoe haraka iwezekanavyo. Nitapiga kazi saa hizi kwa nguvu zote nipate hela niweze kukuoa. Nakupenda sana.
Wala hakuna haja ya kufanya hivyo, nipo tayari kukupatia kiasi chochote cha pesa nikusaidie ili usisumbuke kabisa.
Ah, nitashukuru sana. Hivi utanipa mpunga wote nikaushika kabisa mkononi hivi nikaushika? Nitafanya haraka iwezekanavyo ili jambo liweze kukamilika haraka. Asante sana. Mwaka huu wangu kweli. Mbona naona kama nimepata ZARI la mentali. Zari kweli. Haya twende tuondoke.
Nipo tayari, honey, tuondoke.
Aha, umeshamaliza vinywaji vyako? Basi twende kwenye gari.
Honey, nataka nianze kukubadilisha, uwe na mwonekano wa pesa, ufanane na mimi.
Eh bwana, kwa hiyo na mimi nitaonekana kama mtu mwenye pesa eh? Tajiri au sio? Basi poa.
Kabla hatujaagana, nataka nikununulie mahitaji yako, halafu tutaagana, tuonane kesho.
Sawa tu hani. Yaani nitabadilika mpaka rafiki zangu kijiweni watanishangaa sana. Da, yaani nakuona kama mamangu mzazi aliyekuwa akinipendelea kunifichia sahani ya ugali mvunguni ili nile baadaye. Yaani nakuona wewe wa maana sana maisha yangu yote. Yaani sikuachi. Haya mtu akiniletea mambo mengine yani sikubali kukuacha. Haya, twende.
Honey, umependeza sana, sana kama waziri.
Asante hani kwa kunibadilisha.
Nadhani, baada ya harusi yetu, twende sote tukaishi Marekani.
Woo! E Mungu we, dodo chini ya mwarobaini.